Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani imfikie nabii wa mwisho, naye si mwingine ila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye nabii huyu ametumwa kwa ulimwengu mzima, kwa kabila zote ulimwengu mzima. Na leo tunazungumzia kuhusu viumbe vitatu. Mwenyezi Mungu aliumba malaika, hiyo ni kiumbe ya kwanza chenye tutazungumzia hapa leo, na akaumba majini na akaumba binadamu. Hizo viumbe vitatu, somo ya leo fupi tazungumzia katika viumbe vitatu, tujue waliumba kwa kusudio gani na Mwenyezi Mungu aliwapatia elimu kwa sababu gani. Kwanza tunaanza na malaika. Malaika wameumba na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanyia Mwenyezi Mungu kazi. Kwanza kupeleka message kwa mitume. Kiongozi wao ni malaika Jibril. Huyo ndiye anapeleka risala kwa mitume wote, vile Qur'ani inavyosema. Nisomee 3:45 tuone malaika Jibril wakati alimjia Mariam mamake Isa alimwambiaje?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Naam,
3:45 Qur'ani inasema hivi:
naam.
kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika,
ewe Mariam,
ewe Mariam,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Mwenyezi Mungu atakupatia. Amemletea malaika, ni messenger wa Mwenyezi Mungu kuleta habari kwa mitume. Naam, endelea.
Kuzaa mtoto bila ya mume, mbali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Hawa ni malaika wanatumwa kwa Mariam kwenda kumwambia, kumpatia habari kwamba utapata mtoto bila kupata mwanaume, yaani kumwingilia bisa Isa bin Mariam akapatikana hapo. Hii ni habari kuhusu malaika. Twende kwa kiumbe inaitwa majini. Nataka unisomee Qur'ani 72:1, Suratu Jini. Naam,
72:1 Qur'ani inasema hivi:
naam,
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
naam, naam.
Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Sema, kundi moja la majini lilikuja kwa Nabii Muhammad
lilisikia Qur'ani likasema,
likasikiza Qur'ani vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakujia na malaika Jibril kumfundisha Qur'ani, ambayo ni kitabu ambacho ni cha kuhifadhi, sio ya kusikia ama kusomea na mtu. Ndio Muislamu, ukitaka kuwa Muislamu lazima ujue kusoma Qur'ani, ndio kuwe Muislamu ambaye anajielewa, ambaye utakuwa na elimu, unajisimamia kivyako bila kuambiwa ama kutarajia kwa mtu fulani, kwa sababu wakati utaulizwa maswali mbele ya Mwenyezi Mungu hutasaidiwa na mtu yoyote. Kila mtu atakuwa anaulizwa. Naam,
likasema tumesikia Qur'ani ya ajabu.
naam, kweli, kwa sababu ni kitabu ambacho kimeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakamsikiza Nabii wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakariri Qur'ani, hani anasoma, wakanyamaza kusikiza. Baada ya kusikiza,
Tumesikiza Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
naam, kwa hivyo
Kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
hii inanukuliwa majini baada ya Mtume Muhammad kukuja ulimwengu huu, akakuja na kitabu cha Qur'ani, wakasikiza na wakawacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wakakuja na wakakuwa Uislamu. Je, Mwenyezi Mungu aliumba binadamu na majini kusudio yako nini? 51:56.
Hatukuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Mwenyezi Mungu anasema kusudio ya kuleta binadamu hapa ulimwengu na majini, kusudio ni moja, lazima waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa nini huyu mkuu wa majini alilaaniwa na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu moja. Qur'ani 2:30, anzia 30 kuendelea mbele.
Suratu Bakara inasema 2:30.
Naam.
Qur'ani inasema hivi,
Naam.
acha niipate vizuri. 2:30.
Naam.
Nimeipata. Inasema wakumbushe habari hii,
Wakumbushe, Mtume anaambiwa wakumbushe habari hii,
wakumbushe watu habari hii,
hayani atukumbushe sisi.
wakati Mola wako alipoambia malaika, mimi nitalete viumbe vingine kukaa katika ardhi,
Naam. Mwenyezi Mungu alitajia malaika akaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuje atuelezee sisi wa binadamu kuna viumbe ambao atawavileta. Malaika wakaendelea, malaika wakasemaje?
nao ndio wanadamu.
Nao ndio wanadamu, yani sisi.
Wakasema malaika,
Wakasema nini malaika?
utaweka humo watakaofanya uharibifu humo.
Kweli malaika walijua, kwa sababu kabla Ibilisi ajalaaniwa na Mwenyezi Mungu alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa pasina kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Baada ya kufanya ibada hiyo kwa miaka mingi sana, na hizo miaka hakuna binadamu anaweza ishi hiyo miaka ambayo kiumbe hicho kilifanya ibada ya kisawasawa kumwamcha Mwenyezi Mungu. Wakati majini waliumba, kabla binadamu hajaumba, wamekaa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu wakimwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wakimwabudu Mwenyezi Mungu miaka 200,000, na hakuna mtu yeyote tangu Adam mpaka sasa hivi mtu anaweza kaa katika hii ardhi miaka kama hiyo, hamna. Nuhu anasema yeye ndiye alikaa sana na alikaa miaka mingi, lakini hakufikisha miaka kiwango hiyo. Endelea.
Inasema utaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu.
Kwanza malaika waliuliza Mwenyezi Mungu, wakamwambia kama sisi tulikuwa pale na tulikuwa tunashindana, kwa sababu walikuwa wanashindana malaika na majini, ni nani atakuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu? Wanashindana katika ibada, sio kwamba kwa vitu yenye binadamu wanashindana hapa duniani. Unapata mtu anashindana kwa kitu ambayo hakimsaidia, hakimpatii faida wala kinampatia hasara kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakati enzi hizo binadamu hajaumba, malaika na majini wanashindana katika ibada. Huoni hiyo ni kusudio mzuri sana, walikuwa wanafanya harakati. Na malaika wakati walimuuliza Mwenyezi Mungu, utaletaje kiumbe ingine tena wakuja kufanya kuleta ufisadi katika ardhi yako na kuua na kumwaga damu ya viumbe? Mwenyezi Mungu alijibuaje malaika?
Hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutakasa na kukutaja kwa utakatifu wako.
Kweli malaika na majini walikuwa wanamtukuza Mwenyezi Mungu kisawasawa, pasina Kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Naam,
Asema Mwenyezi Mungu, hakika mimi nayajua msiyoyajua.
Mwenyezi Mungu akawajibu malaika kuambia ile swali alipouliza Mwenyezi Mungu malaika wakamuelezea, Mwenyezi Mungu akawaelezea, mimi najua chenye hamjui. Naam,
Na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote.
baada ya kutengeneza Adam, Adam alikuja katika dunia na Qur'ani inafafanua kabisa ukisoma hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Adam aliumba kabla hajatiliwa roho ya binadamu ili aweze kupumua na kufanya kazi. Kwanza aliumba akatengeneza mwili tu ikakaa miaka 40 pasina kujua ni nini lidude. Shetani walikuwa wanashangaa, huyu mtu kiumbe gani itakujaje? Wanapitia ndani. Shetani unajua alikuwa miongoni mwa viongozi wa majini. Sasa kabla hajalaniwa alikuwa anapitia nyumba ile vibodi ya binadamu, anaingia ndani, anachunguza vipi, jinsi gani Mwenyezi Mungu aliumba hii kiumbe kwa matope. Na baada ya kufundisha kupatia elimu Adam, kabla hajampatia akaamurisha. Tuendelee mwalimu.
Inaendelea kusema
Naam,
Adam majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika na akasema kuambia malaika, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli, kuwa nyinyi ndio wajuzi wa mambo.
naam, naam. Kwanza tulia kidogo. Kwanza wakati alipatia elimu akapatia hiyo kiumbe ya mwisho, yaani Adam, akawaelezea kama nyinyi mnasema mmefanya ibada yote, mmefanya kila kitu, mnaona hii kiumbe kitakuja kufanya hasara katika dunia, nyinyi kwanza, akasema taja majina ya hizi viumbe. Malaika wakasemaje?
Wakasema malaika, utakatifu ni wako, hakuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha.
Malaika wakakubali, hawawezi, kwa maana Mwenyezi Mungu alipatia kiumbe kinaitwa Adam, binadamu, akawapatia elimu kuliko viumbe vingine vyote. Ile tu binadamu hawajielewi. Qur'ani inazungumza elimu bora ya sawasawa ya kumcha Mwenyezi Mungu ilipatiwa Adam, na Adam akanena majina ya viumbe vyote. Ikasemekana hii itaitwa ng'ombe, huyu ataitwa binadamu, huyu ataitwa malaika, huyu ataitwa ng'ombe, ataitwa mende, huyu mdudu ataitwa sisimizi, wote, huyu ataitwa spider. Hiyo ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu alipatia Nabii Adam, akakuja na hiyo ndio miracles ya Adam alifanya. Kuna watu wengine hawajui kwamba Adam ni nabii. Adam alikuwa nabii kwa sababu yeye ndiyo kiumbe ya kwanza binadamu kupatiwa elimu bora ya kujua majina na kutaja majina ya viumbe vingine vyote ambavyo vilitangulia mbele yake, yeye akakuwa wa mwisho. Naam, endelea. Malaika wakaendelea kusemaje?
Inaendelea ikisema, bila shaka wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hekima, mwenye kuweka kila kitu mahali pake.
Naam, bila shaka kweli Mwenyezi Mungu ndiye hekima, ndio kumuweza kila jambo. Naam,
Akasema Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu akasema, e Adamu,
ewe Adam, waambie majina yake.
waambie majina yake.
Alipowaambia,
Alipoambia Adamu ameshataja, amemaliza kutaja, hii itaitwa ng'ombe, huyu mimi nitaitwa binadamu, malaika itaitwa malaika, majina yote. Naam, endelea.
inaendelea kusema, alipoambia majina yake alisema Mwenyezi Mungu kuwaambia, sikukuambieni kwamba mimi najua siri za mbinguni na za ardhini?
Naam, kweli Mwenyezi Mungu akarudia vile alikuwa amejibu malaika, akawaambia mimi nilikuwa nimewaambia najua siri zenye nyinyi hamjui.
ambayo zenye ziko mbele yenu zilipita na zenye zinakuja, Mwenyezi Mungu anajua. Na kweli Mwenyezi Mungu anajua hata miaka 1000 itafika na nini kitafanyika, anajua. Lakini hakuna kiumbe ingine yoyote, wala malaika wala binadamu wala majini hawajui. Hata chenye kitafanyika jioni hawajui. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua. Naam.
Inasema, na wakumbushe watu habari hii
Wakumbusheni binadamu, yani watu sisi, habari hii. Hiyo anafunulia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuje kutuambia, kutuelimisha sisi ambaye hatujui tuko dunia inafaa tufanye aje. Naam, endelea.
ulipowaambia malaika
Alipoambia malaika
msujudieni Adam,
sujudieni Adam kwa kathamira ya kuchagua majina na kutaja majina ya viumbe vyote, kusudio ya kumsujudia Mwenyezi Mungu ndiye aliyoamurisha malaika. Naam,
yaani
kwani kuadhimisha ndio kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Naam,
mwadhimisheni kwa ile elimu yake aliyopewa.
kweli Adamu alipatia elimu kuliko kiumbe kingine. Malaika walitii, twende kwa kiumbe hiye, teremuka. Shetani na yeye
Wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi,
Ibilisi alikana, alisema mimi ni bora, naweza kutembea katika mwili ya binadamu vile nataka, mbona nisujudie?
akajivuna,
Akajivuna. Hiyo ndio kiburi.
na tokea hapo alikuwa katika makafiri,
Kweli Mwenyezi Mungu akampatia laana.
ila alichanganyika tu na malaika.
Bila tu alichanganyika na malaika tu, akafikiri kwa sababu binadamu kiumbe hiki cha kwanza malaika hakionekani, hakuna mtu alipozaliwa ameshaona malaika, haiwezekani. Kwa sababu lakini malaika wanatuona sisi, lakini sisi hatuwaoni. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu aliumba na akaweka, hakuna mwenye kumuuliza kwa nini uliumba hivyo. Majini pia wakaumba kwa nuru ya moto, malaika waliumba kwa nuru ya mwangaza kama mchana hivi, ama jua ama mwezi vile inapong'ara, nuru ile ndio imeumbiwa na malaika. Na nuru ya moto ambayo tunatumia katika kupika, hii ndio imeumbiwa nuru ya majini, wameumba kwa nuru ya moto. Ndio na anaweza kuona binadamu, lakini sisi hatuwezi kumuona majini wala malaika wala Mwenyezi Mungu. Na ukisema umeona malaika, hakuna vile binadamu anaweza kuona. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu aliweka mipaka yake, anajua kwa nini aliweka hivyo. Hakuna swali ya kumuuliza Mwenyezi Mungu, ila mpaka tungojee siku ambayo Mwenyezi Mungu atapiga paragama ili ifike siku ya kuihesabu amali zako za kila mtu na mali za kila kiumbe na kupatiwa sadaka ambayo yenye alifanya. Kama umefanya mali mzuri, unakulipa uzuri wako, vile Qur'ani inasema 40 40, na sisi hatuingii huko. Mwenyezi Mungu wakati aliumba kiumbe hiki kikakosa kumtii, ndio akaikipatia laana, ndio kikaitwa shetani, yani Ibilisi, ndio jina kuu yani ya laana. Ndio maanake Ibilisi, ukisoma ile sura ukiendelea mbele, lakini sitaendelea kwa sababu muda na saa hii naona mwalimu wangu amefika, sitakaa na mic sana, nitampatia ili siku ingine tuweze kuendelea kuhusu hizi viumbe vitatu, aweze kututolea mada ya leo na kisha tuendelee na muhadhara yetu ya siku ya leo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan Mrefu, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri kwa jitihada kubwa ambazo unazifanya kwa ajili ya kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah akulipe, akupe umri mrefu, umri wenye baraka, uweze kumsujudia Allah mpaka siku yako ya mwisho, na ukiondoka katika ardhi, basi Mwenyezi Mungu akutamkishe kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu ndio kazi ambayo umeji.